Amen. Wacha niwaambie kitu kimoja. Kuna watu hawaombi maombi mingi, hawasomi shule mingi, lakini wakifanya vitu wanajibiwa. Mnajua kuna, wacha niwaambie leo, kuna wachawi ama watu aina fulani katika jamii, tuseme kwa jamii yetu, walikuwa ni watu wa kulaani vitu mbaya mbaya. So makosa akikuja tu, kuna mzee alikuwa akifika tu aulize kwa jirani ng'ombe wazee zamani, unajua walikuwa Mungu ni maajabu na Mungu alikuwa ana respond. Mtu anafika hiyo mzee, ng'ombe imepotea kwa village, yeye anafika kwa village anasema tu, nyinyi watu wote wakusanyike, kama umeiba ng'ombe rudisha saa hii kabla hatujaendelea. Watu wananyamaza hivi. Anasema na kama mnataka kujua utaanguka kama ile mwewe, na ana point mwewe hivi na anafanya mkono hivi na mwewe inakuja chini na kufa. Unasikia mtu anasema mimi naenda kuleta saa hii saa hii. Praise the Lord. Ng'ombe iko. Eh? Sema amen. Nakumbuka 1983 kulikuwa bado iko dips, wakale walinunua shamba mahali fulani. So sisi tulikuwa vijana vijana, so waya ya wazungu bado zilikuwako. Sasa sisi vijana tulikuwa tunaiba hizo waya tutengeneze ile mfara ya kuendesha hii. Tunaiba waya tunatengeneza mfara ya kuendesha hivi. So tunakata waya, unakata waya mrefu huko unatengeneza hivi ya wizi. So siku moja akafika na akasema kama umeiba kila kitu, kuanzia waya, kuanzia chochote, leteni. Si tukasema na hii mzee kipara hii, na huyu siwezi leta waya yangu. Kwanza waya ilinichoma mkono nikikata. Acha sasa aseme kama utalete, unaona ile mwewe inaanguka chini na ikaanguka tukiona ikagonga chini pu, ikakufa. Tulikimbia, kila mtu alikuwa within 10 minutes tumefikisha waya mpaka nikaona hata wengine waizi wakubwa, kila mtu amefikisha, mwingine ameleta radio, mwingine ameleta nini, mwingine akakuja akasema nimekula mbuzi ya wenyewe, nilikula kabisa iende kwa tumbo. Sasa sema amen. Nani ni watu si wa Mungu, hawajaokoka, but they have a lot of power because they respect their position. Let me tell you, kuna vitu zilikuwa zinasema zamani zinafuatwa. Kuna mahali ilikuwa inasema kwa Biblia, wamama katika taifa la Israeli wakae unajua mimi nimeenda Israel, kwa hekalu ndani kuna mahali inaitwa Courts of Women, mahali wamama wakae na wazee huko, hata kama ni bibi yako, kwa hekalu ya ukweli. Sema amen. Wanakaa Court of Women. Alafu kuna mahali imeenda juu hivi inaitwa the main hall, mahali wazee sasa wanakaa. Alafu kuna ingine huko huko chini inaitwa Court of Gentiles, ni watu wenye tairi, watu wenye wako na, yani watu wa mataifa wanakaa huko chini. So wamama wananyamaza hapa kabisa, wanafundishwa, hawaulizi swali kwa kanisa, wanakaa namna hiyo hiyo. Unasikia iko kwa Wakorintho, ilikuwa inafuatwa namna hiyo. Alafu ikafuatwa kwamba wamama wakiwa na uchafu wanakaa hivi, mwanaume mwenye amepatwa na ukoma anakaa namna hii. Hizo vitu Mungu aliweka, watu wengine hatutaki kutumia kutufundisha kitu. Mungu anapenda utaratibu, ndugu zangu. Wacha niwaambie leo ukweli. Kama tukifika nyumbani ambapo mzee akai mahali pake, sema amen. If at all the husband is not fixed in his place, ni kila kitu inakataliwa. Ni kwa sababu sisi tunataka kuleta style ya sahi kupelekea Mungu mchezo, na hatuamini kwamba Mungu yeye ni sawa siku ile, leo na milele, hajabadilika. Hakuna kitu Mungu amebadilisha. Hata mkilete version, Mungu hajui version, Mungu ni Mungu. Sema amen. Na kama kitu sio hiyo, the problem is not in the sight of God, the problem is with the people. If the people will correct themselves. Somebody say amen. Look here. Amen. Elijah, unajua sitaki kusoma Biblia. Akasema nyinyi manabii wa Baal, nyinyi ni wengi. You are 450. Your prayers is corporate prayer. In fact, mkiomba nchi itatetemeka. Unajua watu 400 kuomba. La pu pu lu pu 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 pu. Mungu ataanza kusonga songa kwa kiti. Sababu ni wengi. So akaambia nyinyi anzisha hii kitu. You are too many.
One bull, and we are not going to get bulls from outside. It is the bull that you'll provide yourself. Give me one, take one. If your Baal, if your God will answer, then we follow him. Let us know today who is God here. Then he allowed them time. From morning till 3 o'clock in the evening, they were praying. Paka mwenyewe anakuja anaenda anakunywa kachai yake. Unaona ni vile nimesema, watu ya Mungu hawaombi sana. Mzee anaenda huko anakunywa kadivai, unajua Israeli inaruhusiwa. Anagonga chupa moja, anarudi hapa anakuja, anaambia, mumefika wapi? Maombi iko namna gani? Huu mayasa haeto. Ni kama maombi si mbaya. Sema amen. Watu wanang'ang'ana, na mtu anakuja kuambia, naona mmejaribu sana, nasikia siku hizi mko na maombi ya usiku. Nasikia siku hizi mnafungaga hata siku 7. Nimesikia nyinyi mmeomba Bwana. Labda hii mjamaa hii mnaomba amesinzia. Jaribu mtingize. Sasa wanaenda wanamwambia Baal, yaani unatuaibisha leo kabisa. Baal, fanya kitu. Anaambia iteni kwa sauti. Labda ameenda safari, amujui. Then the Bible says they slit themselves, wakajikata damu itoke wakimuomba Baal. Ilipofika saa ya kutoa sadaka, Elijah akawaambia, basi imetosha. Hii Mungu yenu ni mgaidi, ni kichwa ngumu, hasaidii, hata aone tabu yenu. Hebu semeni amen. Yeye akasema sasa ni wakati wangu. He did not spend hours. He did not even pray. Look at what he did. Somebody say amen. What he did is this. He just ordered something to happen. He said, first, we must repair the altar of our God that is broken. And we must do everything accordingly. You must look for 12 stones to represent 12 tribes of Israel. Then we must put fire wood in order, in orderly manner. I don't want to pray. Everything first must be in order before we pray. And I want to say today to everybody who want to pray, if there is no order inside your heart, inside your house, inside your programs, I'm telling you, you are struggling and your prayers are in vain. It doesn't care who you are. Nilisema juzi, watu wengine, na mimi napinga hiyo kabisa hadharani, watu wengine wanajifanyaga ni kanisa ya serikali. Wakati kuna uchaguzi na kuna rabsha, unakuta bishop amejitokeza anaenda kuombea mshindi wa urais, na imesemekana hii kura ni ya wizi, na anaenda kuomba. Bishop mkubwa sana wake ambaye anajulikana. Haya, kesho bado wakati huyu ameombea rais, ameshika kiti, kesho yake anakuja anasema hii serikali tumechoka naye. Ile kitu ulikuwa unaombea siku ile ni setani gani, na leo unaombea nini hapa? If we have no confusion in this country, kesho unasikia tena mwingine sijui huko huko anasema hii serikali ni ya mashetani, ni ya damu, ni ya nini, na ni kanisa inajulikana na serikali, si hatujulikani. And those are the people we believe when people pray. Unajua sisi tunaamini ati kuomba ni kufunga macho na kuanza kuongea ujinga ingine. Almighty Father, God the Father, God the Spirit, God the Son. That is time we feel that now God is so scared. God is so moved because we say God the Father, God the Son, God the God is not interested with human dramas. Praise be the name of the Lord. Listen and get it clear. God do listen to prayer even from somebody who is nobody. Am I talking to anybody here? Mungu usikia mtu ambaye si mtu kwa watu. As long as that person will do what is right before the Lord. Sema amen. Help me to read the book of, I believe it is Proverbs 28 verse number 9.
Inasema kama mtu yeyote akikataa kusikia sheria, hata maombi yake ni chukizo.
Amen. Are you getting what I'm saying?
Yes.
Inasema nini?
Kama mtu yeyote akikataa kusikia sheria, hata maombi yake ni chukizo.
Kwa Kiingereza inasema One who turns away his ear from hearing the law, even his prayer is an abomination. Nafikiri Kiingereza inaeleza vizuri. Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni machukizo. Sema amen. Eh? Hallelujah. Listen, huwezi kuwa mtu ambaye hautii kitu unaambiwa nyumbani, alafu unafikiria maombi yako itajibiwa. We mtu ambao unavunja mpangilio, you break the protocols. I never knew before that God does not despise the protocols. You know, in churches muna set protocols, mnatengeneza protocols. Kuna bishop, kuna pastor, kuna reverend, kuna pastor, kuna assistant pastor, kuna ushers. Amen. Eh? Na kuna deacons. Alafu kuna mtu anaona yeye ni mtu ya maana sana. Amen. Asikii. Hani anakuja usher anamwambia, "Kaa huko. Enda ukae huko ndio tukalie kwa hii kiti." Anamwangalia usher namna hii. Yaani akimwangalia tu usher ana suggest kwamba ile kitu naweza kukufanyia ni heri uniruhusu niende mahali mimi nataka. So usher, praise the Lord. Amen. Anaamua tu, anaona, ai, wacha ajipange sababu huyu, eh. Na usher tu kwa upole tu amesema, "Ndugu, we kalia hapa." Unajua siku zetu, amen, nikiwa nimekuwa reverend na nilikuwa maskini, so tukaenda mahali fulani, tukaenda mkutano. Sasa unajua, kama hujavaa vizuri kwa wananchi hautakaa mzuri. Praise the Lord. So nilipoingia kwa mahali tukakaa, nikaingia ndani, nikaambiwa wewe, nikaona mareverend wanakaa huko, imeandikwa hapa ni mapastors, bishops and reverend. Nikaona nataka kwenda huko, nikaambia, "Mzee, enda huko." Nikaenda na hata hiyo mkutano nilikuwa nasikia niko mkutano ya shetani, sasa si mkutano ya Mungu. Nakaa ndani nimesikia uchungu. Yaani watu mareverend wanakaa huko mbele na mimi ni reverend. Lakini kwa sababu nimevaa nguo mbaya nimewekwa huko. Sasa nimekasirikia ule mama msichana aliniambia niende nikaa huko. Nikimwangalia hivi sioni Mungu kwake kabisa. So kulikuwa na mhubiri anatoka Zambia. Alipohubiri, yule mhubiri alihubiri injili safi kabisa mpaka ikaanza kunigusa. Akawa anaongea kuhusu sasa vile Mungu anaweza fikia kila mtu. Akaanza kunigusa huko, nikaona kumbe hapa si mbaya. Amen. Nikaona ameanza kuhubiri mpaka naona watu wameanza kushuka mahali niko, wanapiga magoti, na mareverend huko wenzangu mimi naona wanakaa hawataki kupiga magoti, na hao wenye tuko hawa ni maskini wenzangu, lakini si mareverend, na wamepiga magoti wanalia. Nikaanguka kwa magoti, nikaona ni aibu kubaki kwa kiti peke yangu. Sikuwa naomba nipige tu magoti kwa sababu nitaonekana mimi ni katili, nakaa kwa kiti watu wanapiga magoti. So nikawa napiga magoti na siongei mpaka nikasikia kitu na mwenyewe inaniambia ndani, na wewe ni kitu gani kweli? Wewe unafanya nini hapa? Omba Mungu msamaha. Nikaanza kumwambia Mungu, nisamee kabisa. Nisamee na ule dada mwenye amenifukuza huko kona, Mungu pia nimemsamee. Sema amen. Nimemfungua kwa roho yangu na nimemwombea baraka. Mungu na mimi unibariki kwa hii kona. Unajua nilipo ombea hiyo dada na nikaendelea kukaa huko. Praise the Lord. Wakati hiyo mtumishi akasema, watumishi wa Mungu wenye wako ndani ya nyumba ni wangapi? Nataka watumishi wa Mungu wasimame. Wale wakasimama huko wengi, nikasimama huko kuona ile peke yangu. Akasema, wewe ni mtumishi wa Mungu? Nikasema yes. Akasema kuja hapa. Praise the Lord. Kuja hapa mbele. Nataka niwaombee. Na akawa ananiangalia. So nilipokuja nikajua Mungu kweli amenipata. Na nimefurahi sana kwa sababu sasa Mungu mwenyewe sasa, praise the Lord, ameweka protocol yake mwenyewe. Akakuja akanigusa hapa, nikasikia mkono inanichoma na moto, ni kama stima nimewekea. Sikujua kitu gani iliendelea. Wewe ukiguswa na huko na tabu vile utalala chini. Niliamka wakati mkutano inaisha. Praise the Lord. Na nilala vizuri tamu sana. Sema amen. Sikusikia kitu kingine.
Ndio mtu akaniambia, wakati ulikuwa unalala chini, yule mtu alikutabiria sana. Akasema huyu mtu watu wengi hawamjui kwa hii town, na kweli sikuwa najulikana Nairobi, lakini this is a true servant of God. Nilisikia alisema namna hiyo, sikusikia mimi. Na ikaisha namna hiyo. Huyo mtu hatujaonana mpaka wa leo, miaka mingi sana. 2003 mpaka wa leo alikuwa Mzambia. Sema amen. So ikawa I was angry with the protocol of that place. Already my prayers were spoiled. Let me tell you, there are so simple few things that makes your prayers difficult or not answered. Just being arrogant, being so proud, someone who doesn't want to listen, someone who doesn't believe in anybody, someone who despises others, someone who take other people in granted. God will never answer you. Let me tell you. Listen. Prayers, praise the Lord, works with obedience. If you pray prayer minus obedience, ukiomba maombi ambayo haijachanganywa na kutii, I'm telling you, kutii, wacha kutii mume wako hata nyumbani, kutii hata mambo ndogo ndogo, God will never answer your prayer. No matter what you call yourself, no matter who you are, as long as you are not somebody who obeys small instructions, your prayers can never be answered. That is what the Bible says here. One who turns away his ear from hearing the law. Yeyote anayekataa kusikia, anayefunika masikio yake kutosikia maagizo, hata maombi yake ni abomination. Can you imagine? Praise the Lord. Your prayers can never go anywhere. Let me not lie to anybody that you believe because you have money, you can bribe. Let me tell you, God is not bribed. Mungu aongwi. Mungu astuliwi na pasta mwenye upako. Let me tell you, upako imutishi Mungu. What is anointing before God? Those things are, hiyo ni drama ya hapa duniani. Mungu hahitaji upako. Mungu hata saa zingine anaweza kuta watu wenye hawajawahi kwenda kanisa, lakini wanafanya ile kitu Mungu alisema ifanywe. Mungu anawabariki bila kwenda kanisa, bila kuomba, bila hata kufanya chochote. Hamjajua wazazi wetu wa zamani kabla uokovu hajakuja, kabla mnajua watu walikuwa wanaishi miaka mingi. Sema amen. Unaona hizi tunaishi saa hizi hapa hivi na mafuta ya Kimbo. Cholesterol. Yaani ukifika 40 unaanza kutetemeka. Sababu maandiko inasema ni 70. 70 ukifika 40 bado ngapi? 30. Ukijaribu kufanyia hesabu haingiani. 40 hauna gari, hauna baiskeli, hauna nini. Amen. Unaanza kuona vitu, ai, hao turutura kwa aina gani mawaya haijashika. Imeanza kuharibika. Sema amen. Listen. Wazee wetu zamani, mababa zetu, kitu ya kwanza, watoto walikuwa wanatii wazazi mpaka kijana anaenda kuletewa na baba yake mwanamke mwenye hajawahi kuona, kama alikatwa uso mahali ingine, sauri yako. Bora baba amesema tumeenda kumletea mtoto wetu msichana. Unafikishiwa kwa nyumba, unaambiwa huyu ndio sweetheart. Na mnaishi na yeye milele na milele. Na pombe imetayarishwa kwa Kikwetu inatumika pombe. Pombe busa jioni. Unafungiwa harusi jioni saa 1 na dakika 45 kama huoni kitu. Yaani unaamini mzazi yako mpaka unaamini kile kitu babangu anafanya ananitakia mema. Sema amen. Baba yako anakupatia, unakuta mtu amjuani anaitwa Dorcas. Na wewe unaitwa Richard. Anamuuliza, na sasa wewe unaitwa nani? Anakuambia Dorcas Machoka. Na wewe Richard Omondi. Hey. Sasa ndio mnaanza kuongea. Yaani mlifungiwa harusi na hamjuani, ndio anza sasa mnaanza kuulizana. Eh? Alafu kesho hiyo watu hawakosani, hawabishani, wanazaa watoto wazuri na wao, watoto wanakuwa vizuri. Huyu ndugu anamheshimu sana huyu mwanamke sababu alikubali kutoka kwao na mguu. Sema amen. Na wewe pia unaheshimiwa sana kwa huyu mtu alikupokea na hakujui. Na mnaendelea kujuana, miaka zinaisha mara moja, watoto wamefika 40.
Tena ndio huyo hata wewe unaenda kuletea kijana wako. Vile ulifanyiwa tu, naambia nimekuletea. Sababu unatafuta ile ukoo na nyumba nzuri, nyumba ambayo umesikia sifa zao. In fact, zamani hawakuwa wanatafuta sura, zamani walikuwa wanatafuta nyumba ya baraka, nyumba ya watu ambao hawajawahi kuua mtu, nyumba ya watu ambao hawajawahi kunyang'anya watu mashamba, nyumba ya watu ambao hawafuati na laana. Sasa baba yako akishajua hii nyumba hawana uchawi, hawana hizi vitu, akikuletea msichana hapo, anajua nyumba yake, boma yake imepona. Lakini siku hizi, praise the Lord, hebu letea kijana wako, anakuambia that is yours, hiyo ni yako. Praise the Lord. Anakuambia hii ni ngori. Hii utachukua mwenyewe. Sema amen. So unaambia lete basi ile kitu unataka. Saa ile sasa inaanza kuwa moto, akipindua kichapati upande ule bado mlambeni ni moto hii. Akipindua upande ule bado ni moto. Na kanisa inasema hakuna kutengana. Na ni kitu inakuwa ngumu mpaka anaamua mwingine anakunywa dawa ama mama anatoka kabisa anaenda kabisa. Hizo sio vitu zinatuharibu because there is a lot of spirit of disobedience. Just simple instructions. Juzi mama alisema kijana mmoja hapa kanisani asiende safari na sisi huko Meru. Akasema ambia abaki ndio afanye kazi ya protocol hapo kanisani. Kwa sababu ya hasira akachukua mashine na akafunga virago hapa na akaenda. Sema amen. Na mimi nimemtunza yeye for the last 18 years kwa nyumba yangu, chakula yangu, kila kitu yangu. Na mimi nikasema huyu imefika mwisho, hata nisipomnyang'anya chochote, lakini katika ulimwengu wa kiroho I have cancelled everything for that missing, for that symbol ku break that instruction. Wacha niwaambie ndugu zangu, sio Mungu peke yake anajibu watu, hata wazazi wana maombi ya kujibu. Hebu sema amen. Baba yako tu akwambie it shall be well with you. That is enough prayer that will push you to Australia, that will push you to Canada, that will protect you everywhere. That one word. Sema amen. Nilisikia juzi ninasemaga wakati mwingine watu wanafikiria naongea juu ya mamangu. Natumiaga tu kwa example ili sisi wote tupone. Mamangu ni ngumu kusema umefanya leo mzuri hapa. Lakini nilisikia akiambia my ndugu ya, mke ya my brother, umenishughulikia sana. Tangaji una kitu umenishughulikia. Umenishughulikia kwa roho ya ukamilifu. Sina kitu kingine ya kuambia, lakini Mungu ajue. Hivyo tu. Nikaona for the first, mbona aniambii na mimi ndio mimi nang'eng'ana na pesa. Sema amen. Nikasema bado nitatafuta kitu kingine mpaka nichome hapo itoke hii maneno aseme. Praise the Lord. Sababu sasa hata huyu mwenye anampeleka, mwenye anaambiwa vitu, pesa ni yangu. Money is not everything. Let me tell you, hii ndio kila kitu. Obedience. Obedience. Sema amen. Maombi ambayo imejaa kutii. Yaani mama ametoka nyumbani anatii mume wake. Hawana kitu. Mama anatoka nyumbani very submissive to the husband, very obedient to the parents. Alafu aende tu kanisa, hata asiende kuomba, aende tu asimame tu hivi. Mungu anaona vile anaheshimu mume wake. Mungu anaona vile anaheshimu wazazi. Mungu anaona vile anasimama kwa nafasi yake. Hakuna maombi unahitaji kuomba, sababu Biblia inasema mimi najua maombi yenu hata kabla hamjafungua mdomo. Sasa Mungu anaona huyu hahitaji kusema kitu, mimi najua yeye. Hii ni mwaminifu. Huyu ni mtu. So ndugu zangu, msifikirie wakati tu ndio tunaanza kuomba sasa tunaomba kwa Kiingereza, Father, in the mighty name of Jesus, Lord God. Ati mpaka Mungu sasa hata aanze kufikiria ndio tunaongea mzuri. God is not interested with that nonsense. Unajua kuna watu wanaomba mpaka kwa kikwetu kwa kale wakiomba kwanda, Baba, nimekuja mtoto nilionyenyekea kama mdudu, mdudu mbele zako Bwana, mdudu. Mungu, hey. Kwa sababu amesikia ati Petro alisema, amen. Petro alisema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana. So anasema nimekuja kama mdudu tayari. Mungu anaona kweli wewe ni mdudu. Wewe ni mdudu tu. You are nothing. Hakuna gari unastahili. Mdudu anaendesha gari gani hapa? Tukutu. Then you go back empty-handed. I want to pray today that before the end of this service, May God respond to our prayer. May God help us to change our hearts. In fact, we are going to use this moment to repent and say, God, if there is anything I have said, I have done that is not pleasant to you, may you find a place in your heart to forgive me. May you show me, my Father, the right things to do. Show me the right way to walk. Show me the right path. Lord God, if there is anything I have not fulfilled, Lord, kama kwa ile utaratibu ya kupanga mawe ya madhabahu sijapanga vizuri, kama sijatumia ile kuni inahitajika, if I have, oh God Jehovah, been using a foreign fire, praise the Lord. Do you know there is what we call foreign fire in the Bible? Moto ya kigeni ambayo inawekwa kwa madhabahu. Kama Mungu nimegusa moto ya kigeni, kama sijafanya, kwa sababu Mungu alikuwa anamwambia Musa, chunga kwa hema, usiwahi kufanya kitu ambao hukusikia nikikwambia, kwa sababu isipofanywa kamili vile nilisema, hakuna moto itashuka. Praise the Lord. Elijah alikuwa ameweka mkono mfuko, kama ilikuwa na mfuko, akaangalia vile inapangwa, akasema panga mawe 12, ehe, weka kuni, wakaweka, ehe. Sasa weka nyama juu. Wakaweka nyama, akasema mwaga maji, wakamwaga mara ya kwanza, mwaga maji mara ya pili, wakamwaga mara ya pili, mwaga maji mara ya tatu, wakamwaga mara ya nne, mwaga maji. Ulipomwagwa maji vizuri, sasa kilipokuja hakusema kitu kingine, akasema Bwana nakushukuru, na ijulikane leo kwa Israeli nzima kwamba kuna Mungu Yahweh, God who loves his people. The Bible says, kabla hajamaliza kuongea, moto ilikuja, ile ilimtoa hata yeye mwenyewe alitoroka. Moto ililamba ile maji, ilichoma nyama, ikalamba kila kitu, hata mawe ilichomeka. Moto ya kuonyesha Mungu. He never struggled because everything was in order. Listen, any moment you appear in the presence of God with confusion, with disobedience, with disloyalty, with an insubmissiveness, with a lot of pride, and you think you are praying, please pack up and go home. Pack up and go home. Don't waste your time. God does not listen to such kind of nonsense. God does not respond because you are who. The Bible says God is not a respecter of persons. Praise the Lord. Listen here. When Peter went to Cornelius' place, alipoenda kwa nyumba ya Kornelio, alipofika mahali pale, akamwambia Kornelio, nimekuja. Niambie sasa uliniitia nini? Kornelio akamwambia, sikukuita hata mwenyewe. Ilikuwa ni saa 9 nikiendelea na saumu yangu na maombi yangu kama kawaida. Mtu kutoka mbinguni, malaika, akasimama na mimi. Alikuwa anavaa mavazi, hakuwa anajua jina hata malaika. Alisema tu mtu mwenye nguo meupe ya kumetameta. Akasimama hapa. Akaniambia, tuma watu waende kwa Simoni yule mtengenezaji wa ngozi. Huyo mtu, kuna mtu ndani ya nyumba yake ambaye anaitwa Simon, na yeye pia na jina yake ingine ni Petero. Mwambie akuje ili akueleze yote. Sema amen. Nataka niwaonyeshe vizuri vile Mungu anafuata utaratibu. Mungu hawezi kuwa ametuma malaika alafu tena anahitaji mtu mwingine atumwe. Mimi nataka mjue umuhimu ya mtu ili usije ukafikiria wewe ni nani. Sema amen. Unajua kama ni mimi ngeti ningemuuliza malaika, tunataka mtu ingine na wewe umesema unatoka mbinguni. Maliza shida yangu saa hii. Lakini shida zingine zinamalizwa hapa duniani na wanadamu ambaye Mungu amewaweka. Sema amen. Akasema huyo mtu alipokuja akanieleza nitumane watu wakuje kwako. Sasa tuko mbele yako, tueleze kila kitu tunasikia. Unaona anaongea kwa kutetemeka. Sababu hii ni mtu, Petero sio mwanajeshi. Sema amen. Petero ana cheo. Petero ni mtu tu amevaa mavazi ya kuinjilisti. Lakini huyu anaongea, Kornelio alikuwa ni jenerali. Alikuwa ni mtu mkubwa, lakini anaongea kwa unyenyekevu. Tuambie ile kitu ambayo inahitajika tufanye. Petro akaanza kuwafungulia maandiko. Akawaambia Mungu alitaka hivi na hivi na hivi. Akiwa bado anaendelea kuongea, praise the Lord, Roho Mtakatifu ikawashukia wale watu. Petro mwenyewe akasema, Hii watu wamejazwa Roho Mtakatifu. Ni nani anaweza zuia wasibatizwe na maji? Kama Mungu amewapea ile Roho Mtakatifu ambaye ilikuwa ni yetu sisi peke yetu, lakini ameamua na mataifa wapokee, mimi ni nani niwakataze maji? Praise be the name of the Lord. These people should be baptized in the name of the Lord Jesus Christ. Somebody say amen. Then the Bible says, hallelujah, they were all baptized. And Peter stayed there for some days to talk with those people. But the Bible says, when the angel appeared, he said to Cornelius that your prayers has been heard. Your alms, sadaka zako zimepokelewa. Two things. Mungu aka, yani Mungu, huyu mtu alikuwa anapeana sadaka sio ndio aonekane kanisani. Hakuwa anapeana sadaka, sema amen. Ndio pastor akule na ndio aende huko nje akisema hiyo kanisa ni sadaka yetu. Yeye alikuwa anafuata ile kitu amesikia wale watu wanaomba na hajaenda kanisa. Ndio mimi nataka niwaambie leo, Mungu si wa kanisa. Sema amen. Don't ever try, usiwahi jaribu kuweka Mungu kwa dini yako, kikapu ya ile kanisa yako. Mungu si wa hii kanisa. There is somebody outside there who doesn't have a church, and God listened to his prayer because he's very obedient. He's very humble. Somebody say amen. Nakumbuka vile nimetaja huko nyuma, mama zetu wa zamani, amen, walikuwa wanaheshimu waume zao, mpaka Sara anamuita mumeo bwanangu, my Lord. Praise the Lord. Sasa ukikombea saa hizi mtu anaita bwana yake baby, baby, mzee wa kipara kama anaitwa baby. Mungu anaona hii ni mchezo gani kwa nyumba. Praise the Lord. Mama anamwambia mzee, kitchen huko. Kama uko na njaa sana na uko na haraka. Amen. Hello? I don't know whether I'm speaking what is there. Praise the Lord. Do you know why our prayers is not going anywhere? Why are we struggling? There is no order in the altar, marriage altar, children's altar, family altar, church altar, every altar. There is chaos. There is destruction, obstructions everywhere. And we expect God. God will never participate. He will never be party to any environment where there is confusion. Where a woman is a man and a half, then the man is a man. Where children are independent entities. Say my amen. You are saying this, your children violate whatever you give, directions and orders of your house. They don't obey. Nobody is listening to anybody. Do you know, let me tell you. Praise the name of the Lord. Hallelujah. I am telling you the true story. I have found many women who are coming for prayers, ambayo wanakuja kutoa t-shirt ya mzee nimwombee. Alafu naona t-shirt zimepangwa. Nimeombea ma t-shirt ambayo inaweza anzisha biashara. Praise the Lord. Wanakuja wanaweka t-shirt na nauliza hii ni ya nani? Ya mzee wako. Unatakaje? Ati mzee yani kichwa ngumu. Hatuoni pesa yake mahali inaenda. Hii mzee kabisa akae nyumbani. Hii mzee sijui ni nini. Alafu Roho Mtakatifu ananiambia muulize ni lini alimuongelesha vizuri mzee wake. Nikamwambia mama, Mungu amesema nikuulize. Unajua mimi naenda direct mimi. Mimi ni mtu tofauti. I'm a unique pastor. Namwambia Mungu amesema mliongea naye lini vizuri? Anasema nafikiria ni 2 years ago. Kaambia na unataka majibu ya maombi. Alafu narudi namwambia Mungu amesema anataka kuua yeye mwenyewe ndio mzee akae mzuri. Anasema aya pole. Ai, ati anataka kuniua mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Sababu hallelujah.
Hii mama ndani ya ndoa anataka mzee akue kama doli ya kuoperatiwa na remote. Mzee enda, mzee rudi, mzee toa, mzee lete nyama, mzee fanya hii. Lakini mzee asiongee, mzee asiseme staki maneno kwa hii nyumba, mzee asiseme staki kitu. Mimi nilizaliwa nikiona bado iko hiyo heshima. Nakumbuka vizuri njakuwa zamani 1970 something 79 hapo nikiwa bado kijana mdogo, nikaona, nikaenda nyumba nyingi nikakuta, ninashangaa kila baba ya nyumba kikombe yake ya maziwa ni kikombe kama gorogoro. Mpaka najiuliza, kumbe mama ulionaga? Eh? Baba mzazi kikombe yake haichanganywi na watoto. Eh? Birika yake ya chai ni special. Sahani yake ya ugali ni special. Lakini saa hizi, siku hizi, praise the Lord, glasi ya mzee ni ile ya kupima chang'aa, ile kidogo. Alafu mzee anaendelea kukula, ndio kijana gaidi amekuja kuchota mboga akienda. Yaani kama mtoto, yaani baba mama alikuwa anakuja, yaani watoto wale wako na uchafu kwa hali fulani wanatolewa kwa mlango huko wasikaribie mahali baba simba anakula, mfalme anakula. Niambie Mungu akuja aone vile mzee, sababu Mungu na mwanaume wamechukua nafasi, wanagawa. Unajua Yesu ni kichwa na mwanaume ni kichwa, wote wawili ni vichwa. So kichwa mwingine akiona kichwa ingine akitunzwa vizuri, sema amen. Anaona kichwa ule na anaona mama amekuwa kama kanisa, mnyenyekevu, sababu mama ni kanisa kwa Biblia, ama aje Enori? Mama ni kanisa. Sasa kama ni kanisa, Yesu ndio anapiga magoti ama kanisa ndio inapiga magoti? If we want to change, if we want to see the blessings of God that we are not seeing now, we can start it today. Tunaweza anza kuona leo baraka. Sema amen. Hakuna haja nihubiri nipendekeze nipendeze watu ili watu wafurahie, watoe sadaka na wafurahie kanisa yetu, lakini vizuri kuambia watu ukweli, hata kama ni uchungu namna gani. Sema amen. Unajua tumefika culture ambaye imefika, tumefika kiwango ambaye Biblia sijui tunatoa wapi, ambapo mama ni mhubiri mkubwa, mzee ndio usher. Yaani mama anawekelea mkono watu, watu wanaanguka, mzee ndio unang'ang'ana na wamama wazee. Eh? Mama anakuambia chunga usiangushe watu ya watu. Okay, let us ask ourselves, what does heaven says? Do you think God is interested? Nimesema leo and I will repeat. Listen, God is not interested with your ministry. Don't think that God is so moved when you can preach and gather a crowd of thousands of people. What is thousands? Do you know how many people who have died? How many people have died since the creation of the world? Eh? Sema amen. Watu wenye wamewahi kukaa kwa hii dunia sijui ni mabilioni ngapi. I believe there are over 50 billion people ambao wamekufa wengine. 2000 years is where? Na watu wamekufa. Watu walikufa kwa vita vya pili vya dunia wangapi? Ni wangapi ndugu yangu? Nasikia ni 65 million people walikufa siku ya hizo vita. Halafu unataka kuniambia ati saa hizi wewe ukiwa na huduma kidogo unataka watu wakuogope, unataka Mungu atoke kwa kiti akuja akufuata aone ile kazi. God is not interested with that. Mungu anataka kwanza tukue sawa nyumbani. Mimi nataka nikuwe sawa na maisha yangu. I want to make peace with my God today. Most important thing, I want to make peace with God. Mandaroli frahila madofin jarakalaba santa. Father, I want to make peace with you. I want to make peace with you, Lord. Anywhere I've gone wrong, anywhere, my Father, I have violated the rules, my Lord, where I have broken the law, where I have disobeyed, oh God, over anybody I have disobeyed, be it my spiritual leaders, be it my family, be it anybody, my parents, where I have violated, where I have persecuted, I have harassed people. Father, may you forgive me. Forgive me, Lord, forgive me. This is a sincere repentance, and I repent from the bottom of my heart. Mahali nimekosea Mungu, hata.
Hata kama nilikosea mzazi wangu kwa sababu Baba ya kiroho, kwa sababu ya Ukristo, kwa sababu ya udini, Mungu nisamee, nisamee Mungu wangu, nisamee Mungu wangu, nisamee Mungu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hebu mwambie Mungu akusamee. This is a serious prayer. Over me, move over me, Spirit move over me, over me, move over me, Spirit move over me. Hebu ambia Mungu nisamee, kuna mahali nimekosea. Si bure ninakaa jinsi, si bure napitia hii matatizo, si bure naumia Mungu wangu, sio bure nateseka, sio bure maneno yangu inakuwa ngumu, sio bure niko na magonjwa, sio bure watoto wangu wanateseka, sio bure huduma yangu haiendelei, sio bure maisha yangu haiendelei.
Mungu Baba yako Bwana
Baba, kuna mahali nimekosea. Baba, nisamehe katika jina la Yesu. Baba, niangalie, nichunguze, wewe uchunguzae mioyo ya wanadamu, ili kumpa kila moja kadri ya matendo na njia zake. Mungu wangu, Baba yangu, nisamehe Mungu, nisamehe Mungu, nisamehe Mungu. Mahali nimevunja Baba, mahali nimefunga sikio langu kwa kutii agano lako, kwa kutii sheria Mungu wangu, mahali nimevunja maagizo, mahali nimekosa kutii, ambapo Mungu imefanya maisha yangu, imefunga njia zangu.
Bwana, Bwana mahali nimekosa ninaomba msamaha Bwana, katika jina la Yesu Bwana
Baba Mungu wangu nisamehe.
maagizo yako ninaomba ya kwamba Baba ukanisamehe Jehova, ukanisamehe Bwana, urekasanta karabasanta Bwana ukanisamehe Bwana Jehova, ukanisamehe Bwana Jehova, ukanisamehe urekarabasanta mahali nimevunja Bwana maagizo yako Baba, ukanisamehe Jehova, rekarabasanta that I have caused my oh
Mama rabalo brolebe kenterele brosiera. Heria baloro blusaida brolebe suntere labra. Limbrelebe kuntere labrezere La mamara bala brosi lera bala baboshanta. Lirebe bosikra la brelebe bosanta. La brosi arabalaji sont. Halbarale breko celebrele bosantan. La mandos kipra la boshantan. Le braza krole brelebe bozika. Mandare le brosi la bali tere la bosh. Father God, there is something wrong with my life. There is something not right that I've committed. There is something unpleasant, God Jehovah, I've done. My Father God Jehovah, there is nothing, oh God, happened for no reason. There are things, oh God, does not just happen by themselves. There is a reason why I will not succeed. There is a reason why I cannot succeed. There is a reason why I don't have peace. God, I cannot hide anything from you, my God and my Father, in the name of Jesus Christ, Lord and my God, Jehovah God of Abraham, Jehovah God of Isaac, Jehovah God of Jacob. Father, I repent. Father God, I repent. Father, Lord God, I confess. Mama rabalaboli ridia, lembarole bekantoro la brosaida, le frema rovina cantara la bro, la fracadara la brosinta la bra, la fracatoro la brosiria la bra, la mara la breca zacro la brele besonto, la batare bele besacro le bresaida, le mara la breca socro la brole besanta, la mara la brosienda raba, marindo rabosaikra la brelebe, barabala bozikra la brele besanta. Father God, Jehovah, oh mighty King of Holy Spirit, mighty King Glory Zemelokia, mighty King Gloria Fina Rabozanta.
My heart from deep down my heart, oh God, in the name of Jesus Christ, forgive me, Lord, forgive me, Abba Father.
Father God, where I have violated the rules and regulations, where God over I have broken the laws, O Lord God Almighty, where, O God Jehovah my Father, I have broken the rules, O God, my Lord Jehovah, I have broken the rules of engagement. I have not, O God Jehovah, served the terms, and therefore, God Jehovah, I deserve nothing. My Lord Jehovah, my Father, I deserve not to receive anything, because God, I have violated the rules. Mighty King of glory, I know myself, God. I know my Father, I have not done what is right. Now, my God and my Father, may you find a place in your heart to forgive me. May you find a place in your heart to forgive me. Father God, Jehovah, forgive me. Show mercy, Lord. I thank you, Lord. I thank you, Messiah. Thank you, King of glory.
Asante Bwana, asante Yeshua, asante Baba, maana Bwana Jehova, ore karabasanta, una nafasi Mungu Baba ya kusamehewa Bwana.
Thank you, Lord of Lords. Thank you, Lord of glory. Thank you, my Father. Thank you, Lord Jehovah. Thank you, Lord God Almighty. Thank you, Lord God Almighty.
Asante kwa sababu umenisamehe, asante kwa sababu umenifungua, asante kwa sababu Bwana umeniweka huru Jehova, maana wewe ni
Thank you, Lord Jehovah. Father God Almighty. Lebre kazabrelebo shaita. Lebre sakrolabrelebe saida.
Lebre ke zekre lebre lebe saida. Lebre ke zekre lebre lebe saida. Lebre ke zekre lebre lebe santa. Lebre zekre lebre lebe ribala saida. Lebre ke zebre lebe lebe kanto. Lebre kazalabra libi kanta. Father Robri Marabakashonta. Rabre ke zekre lebre lebe santo. Father God Almighty. Omokininge Jehovah. Omache toreton Mungu. Toreton we Jehovah. Toreton amu mabui tuguchu yae. Mabui saboni asabe Jehovah. Mabuch amu kirale Jehovah. Mabuch amu kirawe chwe Jehovah. Kirawe sabenyun anendet. En tuguk kiyoe chemabo imanit Jehovah. Nyoiwon kat we Jehovah. Mami kiy nemekere auken ine. Baba Jehovah nenyun. Nyoiwon kat akobo konyun. Nyoiwon kat akobo osotiot nenyun. Nyoiwon kat akobo lagokchuk. Nyoiwon kat akobo kiy age tugul notinye. Nyoiwon kat akobo kit nekamach age tugul. Nyoiwon kat Jehovah. Manyone buch miondo. Manyone buch nyalilda. My Father, my God. Mama ofinada. Ana sopria lakada. Ana saproleza. Rele brosere belo. Abrale bekantore lebra. Amai toreton we Mungu. Toreton we Jehovah. Toreton we Mungu. Toreton we Mungu nenyun. Toreton we Jehovah. Toreton we Mungu. Toreton we Mungu nenyun. Mambari lo krepa. La brasa krolebre. Lebre ke zekre lebre. Lebre ke zekre lebre. Lebre ke zekre lebre. Lebre ke zekre lebre. Father, have mercy on us. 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 Things does not just happen. Things happen for no reason. Father, Lord God Almighty, have mercy. Have mercy, God. Have mercy, King of Kings. Have mercy, Lord. Have mercy, Father. We are aware things cannot just happen. Things, oh God, don't just work. Things, oh God, Jehovah, don't real coffin. Things don't just happen for themselves, Father. Lord, have mercy.
Have mercy, Abba Father. Thank you, Lord God Almighty. Thank you, Jehovah.
There is this word in the book of Job 5:6 inasema, for affliction does not come from the dust, nor does trouble spring from the ground. Inasema mateso haitoki mchangani, wala kuna vitu nyingi labda hata tumekosa kwa vitu ya kutumia. Umetumwa na pesa ya mtu, unaenda kuweka uongo, kuweka nini. Mungu, mimi nataka nisaidie mimi mwenyewe. If this prayer is not for anybody, it is for myself. And I have known the prayer cannot change God, it will change me first. If my prayer will not change my heart, it will not change God. If my prayer will not move me to repent, it will not move God. If my prayer does not do anything to me, it will not do anything to God. I want this prayer to change my heart.
Amen.
Somebody help me to read that scripture, please.
Job 5:6. Kwani taabu haitoki mchangani,
Taabu haitoki mchangani.
wala mashaka hayachipuki katika nchi.
Let me tell you, taabu haitoki kwa mchanga. Na matatizo haichipuki mchangani.
Yes.
Hizi ni vitu yote, you cook it yourself. You program it yourself. Whatever you are facing today, the results of your life now is whatever you have made it. It is all that you have umetengeneza mwenyewe. Hii matatizo yote unapitia. Sema amen. Biblia inasema kwamba in the book of Galatians chapter 7, chapter 6 verse number 7. It says, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. My friend, whatever you are passing through, it is the results of what you've been doing. May God help us. Can you read that scripture whether we go?
Msidanganyike.
Msidanganyike.
Mungu hadhihakiwi.
Mungu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu Ndicho atakachovuna.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maandiko inasema ukipanda upepo utavuna upepo. Mimi nataka leo Mungu atusaidie. I want to tell you today, tabu haitoki kwa mchanga, matatizo na vitu ngumu haitoki kwa mchanga. Maisha ngumu inatoka kwetu sisi wenyewe. Oh Lord, how I pray, may the spirit of obedience come to your heart.
May the spirit of obedience come to your heart.
Amen.
May the spirit of obedience come to your heart.
Amen.
May the spirit of submission and loyalty comes to your heart.
Hallelujah. Amen.
I want you to pray, God, give me wisdom. Give me spirit of humility. Give me spirit of wisdom. Give me spirit of understanding. Give me spirit of obedience. Help me obey because I'm suffering for disobedience. I have broken many rules. I have broken many laws. I have broken many protocols. Things, oh God, Jehovah, that will have made my life change. But it is me, God Jehovah, who violated everything. It is you. Wewe ndio umesababisha hii maneno yote kuwa ngumu. Wewe ndio umesababisha hata kuzaa ule mtoto angezaliwa ulilazimisha. Hata ile vitu unapitia ni mambo yako. Hii tabu unapitia. Usiwahi kufikiria uchumi ni mbaya kwa sababu kuna wenye wanaiba pesa. Imeruhusiwa pesa ikuliwe na watu fulani ili sisi wengine tukule tabu yetu, tukule makosa yetu. Mungu nisamehe. I wish I will find somebody who is ready to repent today, because God is going to do something to someone here in the name of Jesus Christ.
Na sheria zako katika jina la Yesu.
May your prayer be answered. May God hearken to your prayer. May the Lord hearken to your prayer.
Amen.
Mandara la brosi abrala.
Thank you, Lord.
Lima mamosha kada bralaba.
Thank you, Father. I repent, Abba Father.
Mama la brosi krala brale bezonta.
I repent of God, of anything that is not right.
La braza krala brole bebosienda. La braza ila brole bekanta.
Lord God, what I have done, not following, oh God, sheria zako Mungu, kama Jehova sijafuata Bwana.
La braza krala brole. Si Mungu akusaidie. Si Mungu akurehemu. Si Mungu asikie kilio chako. Si Mungu akuhurumie leo.
Orikasata I need your
Oh.
I need your leadership, Father.
Lift up your two hands.
Because Lord,
Oh.
Thank you because of your mercy. Thank you because of your grace.
Say, Lord,
Lord,
I'm not in this problem
I'm not in this problem for nothing.
for nothing. There is a reason why.
There is a reason why.
Lord God, find a place in your heart to forgive me.
Lord God, find a place in your heart to forgive me.
Show me your mercy.
Show me your mercy.
By your grace, deliver me.
By your grace, deliver me.
Deliver me from my present life, from my present state, state of bondage, suffering, troubles, affliction.
Deliver me from my present life, from my present state, state of bondage, suffering, troubles, affliction.
Deliver me, Lord.
Deliver me, Lord.
I want you to ask God to deliver you until something's happened.
Deliver me, Lord God.
Something is happening.
Deliver me, Lord.
May God deliver you now.
Deliver me, Lord.
May God deliver you from everything that you need.
Deliver me, Lord Jesus.
Father, deliver my soul.
Deliver me, Lord Almighty.
Deliver me in this state.
Oh, deliver me, oh God, from the state of our Father.
Deliver me from this thing. My heart is pained. I am crying.
Deliver me, Lord.
I'm suffering. I'm passing through a lot of pain.
Deliver me, Lord. Have mercy Have mercy, God.
Oh Lord God, deliver me, Lord.
Deliver me, oh Jehovah.
Deliver me from death. Deliver me from diseases. Deliver me from affliction. Deliver me from sickness.
Jehovah, deliver me, Lord.
Deliver my family. Deliver my children.
Deliver my family.
Deliver my ministry.
Deliver
Deliver our ministry.
Deliver ministry, Deliver my
Deliver Shem ministry. Deliver us, oh God. Deliver me, Lord God. Deliver me, Lord. Deliver me, Jesus.
deliver me, Lord.
Jesus, I cry to you. Deliver me, Lord. Oh Lord, oh Lord, oh God. God, deliver me, Lord.
Because you are Jehovah, and
Deliver me, Jesus. Deliver me, my Father. Deliver me, King of Glory.
Jehovah
Deliver me, Father. Look at my pain.
unto you, Jehovah, we shall be obedient to your order.
Look at my tears. Look at my children.
In the name of Jesus Christ, we shall walk according to your order, Abba Father, according to your arrangement of God, according to your word, O Jehovah.
How they suffer. Oh Lord God, deliver me, my Father. Oh Lord God, deliver my soul, Lord.
In the mighty name of Jesus, deliver us, O God. Align us to your word. Align us, O God, to your word. Align us, O God, to your ways. Align us, O God, to your commandments, to your
Deliver our country, deliver Kenya, deliver this nation, deliver our president, deliver his deputy, deliver our leaders, deliver our churches, deliver our spiritual leaders, deliver our land of God, deliver us, O God, deliver my house, deliver my children, deliver me, Lord, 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 oh Lord God, deliver me, Lord, hey, Lord God, deliver me, Lord, oh God, deliver me, Lord.
God, Jehovah God, obedient unto you. In the name of Jesus Christ, we shall And sanctify us, O God, for your glory. In the name of Jesus Christ. We need your mercy.
Deliver this nation, Father. Deliver your people, my God. We are suffering. We don't know what to do. We don't know where to begin. We have nowhere to go. We have nobody to go. Father, it is you alone, Lord. Deliver.
Deliver our nation, Father. Deliver me, Lord God. Deliver me, Lord Jehovah. Deliver us, Lord God. My Father God, we pray, Father. Oh God, oh Lord God, may you deliver us, God. Deliver my nation.
You do not change, Jehovah, in the mighty name of Jesus.
Deliver our sons. Deliver our sons.
Oh, deliver us, Oh, deliver us, Deliver, Lord, deliver, oh God,
Deliver the Gen Zs, Father. Deliver this generation. Deliver our country, my Father, from economical turmoils, from economic problems.
Father, oh God,
Father, deliver our land, oh God. No president, nobody can fix the problem of this nation.
the spirit of rebellion, the spirit of disobedience, deliver us, in the name of Jesus.
My Lord, my Father, if you happen to forgive us, if you forgive this land, if you forgive this country, Lord God, Jehovah, my Lord and my Father, we shall be blessed, oh God.
In the mighty name of Jesus. Have mercy, Lord. Have mercy, Abba Father.
Father, forgive us, O Lord.
Oh, King of glory.
Father, forgive us, O Lord. Forgive us, my Father.
Help us, Lord.
I know we are abominable nation.
Oh, deliver us, Abba Father.
I know we are a sinful country.
Forgive us, O King of Kings.
I know we are wicked generation.
Deliver us, O Jehovah.
I know there is no one who seeks the truth. I know there is no one who calls on God.
Oh, take us. Nothing changes, O God, in your presence.
We are all of gone astray. We have all gone astray, Father.
Nothing changes, O God, in your laws.
We have sinned against you, Lord.
Nothing changes, O God, in your commandments, Abba Father.
From our political leaders, from our spiritual leaders to us, oh God, even to the grassroots, we have sinned against God.
Deliver us, O God. Oh, the
We have sinned against God as a nation. Father God, show mercy, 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 Lord, mercy, Lord, mercy, Lord, mercy, Father, mercy, Lord, mercy, Lord, mercy, Lord.
spirit of rebellion, in the name of Jesus Christ. The spirit of
Show mercy, mercy, Father.
God, let your mercy
Show your mercy. Father, forgive us. Father, forgive us. Forgive us as a nation. Oh God, forgive us, oh Lord. Forgive our generation.
in our in the mighty name of Jesus.
Lord God, forgive us. Oh, Father, Lord God. Oh God.
Deliver us, O King of Kings.
Oh Lord.
Deliver us, O Lord of Lords. Let your mercy reign. Let your mercy take control. In the name of Jesus Christ, we resist the spirit of rebellion, the spirit of falsehood, the spirit of deceit, the spirit, Lord, that is not coming from you.
Listen, sometimes it is not the fault of our children to suffer. Our children sometimes don't know why. They don't know. They have no idea. The landlord want to close your house. Your children don't know anything. The young children don't know anything. They believe that the father and mother can fix this problem. Watoto wanaamini baba atafanya, na baba hana chochote, hatuna chochote. Tumewachwa na Mungu. Tumewachwa na Mungu. Mungu ametuacha wazazi, watoto wetu wanatuangalia sababu hawamjui Mungu, anatujua sisi kama wazazi. Tuwasaidie, tuwanunulie vyakula, lakini hatuna uwezo sababu tumemkosea Mungu.
Forgive us, Lord.
Mungu tukomboe. Father, deliver us, O Lord.
Oh, have mercy.
Father, deliver us, O King of glory.
Deliver us, O
Deliver us, O Lord, my Father God.
Deliver us, Abba Father, from the smells, from smells, O Jehovah, from the wrongs, Abba Father, from the result, Lord, that we have expressed in our lives.
I cry, Father, I shed tears, O Lord, because of the children who doesn't have anywhere to go, who doesn't know any other thing to do, Father. They rely, they depend on parents, they depend on us, and they don't have anywhere to go.
Oh, Lord, deliver us. Have mercy, Lord.
They look to us, oh God, as the parents, my Father, but they don't have anything to do.
Have mercy, Lord. Have mercy, Lord. Have mercy.
I now pray, Father.
Deliver us, O God.
I pray in this land, I pray from this house, Lord God, from heaven, my Father.
Oh, Jehovah, for deliverance. Oh, Jehovah, we pray for deliverance.
Lord God, you don't live in the houses, oh God, Jehovah, my Father, constructed by the hands.
Oh, Rikasata.
My Father, you live in the souls of the humble. Father God, forgive us. Father God, forgive us. Father God, forgive us.
We are faltered in the name of Jesus.
Forgive us, oh God. We do so many things, oh God, believe that by doing so many things, by struggling, we shall fix our lives.
We have done wrong, and we need to repent that we may be able to fix our lives and honor of your name, Abba Father.
But my Father, Lord Rabashenta, Rabela Babosaira Blacanto, La Brazil Bricanto, Rabela Bosaira.
Lord, we thank you. Lord, we honor you.
I want you to know this.
Oh, Rikasata.
Oh my God, La Brazil Krolo Brosaira Bracanta.
Rokarabasata.
Mungu ananiambia munapanga kufanya kazi kubwa kubwa ndio mpate pesa mingi, lakini mimi Mungu ndio upeana. Ameniambia mimi ndio Mungu peana hitaji ya wanadamu.
Hallelujah. Yes, Lord.
Akasema Vile Hana alisema, msijiinue tena nyinyi mnao wenye kiburi, mjue mwenye msingi ya dunia ni Mungu.
Yes. Oh,
Ye huinua na kuzusha, huua na kufufua, utajirisha na kufukarisha.
Amen. Amen.
Ni Mungu mwenye mamlaka yote.
Amen.
Mungu ndio huamua. Hata ukifanya kazi kubwa, Mungu ataamua ni chakula kiwango gani utakula. Mungu tusamehe kama tumekuweka kando na mioyo zetu.
Amen. Tusamehe Baba.
Baba, kama hatukutambui tena, we have not put you in your right place in our lives, oh God.
Tusamehe. Oh, tusamehe Baba. That Jehovah God.
Maandiko imesema kwamba Mungu aishi kwa manyumba, Mungu huishi kwa moyo ya watu walionyenyekea.
As we God Almighty.
Baba, tusamehe kama tumekuweka nje ya maisha yetu.
Tusamehe where we have
Baba, tusamehe leo. My God and my Father, may you forgive us, Lord.
tusamehe tusamehe Bwana.
May you forgive us, Lord.
Forgive us, Lord. Forgive us, Abba Father.
This is an abominable land.
Forgive us, Lord.
This is a defiled nation.
Oh, Jehovah, forgive us.
This is a very dirty nation, my Father, where children insult their parents, where there is disorder everywhere.
Oh, Rekasata. Forgive us, Lord.
There is a lot of disorderly everywhere in the church, in the government, every sector there is disorder.
Rokasata. Forgive us, Abba Father. Oh, Rekasata. Help us to align, oh, Jehovah God, with your order.
There is no order, my Father. That's why you cannot respond to our prayer.
In the name of Jesus Christ.
Lord God Almighty, we change on behalf of everyone in this country.
Rokras. We change, Abba Father.
We repent now.
We change, oh God.
We repent, oh Lord.
We repent, O King of Kings.
Deliver Kenya. Deliver this country.
Oh, Rekasata.
Deliver our nation.
Deliver us, O God.
Deliver our families. Deliver our churches.
Humble us, Lord.
Deliver our servants, oh Lord, your servants in this country.
Oh, deliver us, O Jehovah. Deliver us, O King of Kings.
Deliver them, Father. Deliver us, oh God.
Deliver us, Abba Father. In the name of Jesus Christ.
Father, everything we have done has backfired against us.
Yes.
Because, Lord Jehovah, our prayers is like abomination before you.
Oh,
Our prayers has been turned into abomination because we have broken your laws.
forgive us.
We have broken the rules.
Forgive us. Forgive us.
We have violated the terms.
Yes.
We have not hearkened to you.
Yes.
We have not obeyed you even single day.
Yes.
Father, and that is why, God, you cannot hear one of our prayers. You cannot hear anybody, Father, in this land.
Forgive us, Lord.
Even those who believe that you hear them, nobody, my Father.
Oh,
It is what we fix, oh God.
forgive us. Oh,
It is what we weep, oh Lord Jehovah.
yes.
It is all our schemes, oh God.
Yes.
There is nothing, oh God, Jehovah, you are doing to us. It is all activities of human beings. Father, today we surrender.
We surrender, Lord.
We bring this country into your hands.
We surrender, Abba Father.
We submit this nation into your hands, oh Lord.
We submit it to you, Lord.
Father, have mercy.
Thank you, Father.
Have mercy on us.
Have mercy, Abba Father.
Have mercy.
In the name of Jesus.
In Jesus' name we pray.